Mwenyekiti wa tano wa chama tawala Tanzania CCM akionyesha umahiri wake jijini Dar es Salaam. Wakati takwimu zikionyesha awamu zote nne za serikali ya Tanzania zimekuwa na michakato ya kuhamia Dodoma na kushindwa kufanya hivyo, kwa Rais Dr. John Magufuli anasema serikali yake michakato sasa basi.
Mbele ya Magufuli, kwa sababu haiwezekani wala haingii akilini. Tangu mwaka 73 uamuzi ulitolewa wa kuhamia Dodoma, halafu ndani ya serikali tuendelee kusuasua. 73 mimi nilikuwa shule ya msingi, mpaka leo nimesoma shule ya msingi nikamaliza, nikaenda sekondari nikamaliza, nikaenda chuo kikuu nikamaliza, mpaka nimemaliza, mpaka nikawa waziri, mpaka leo rais. Hakuna mtu kuhamia Dodoma. Yaya. Hatuwezi tukajenga serikali ya michakato. Michakato imetosha.
Wakati bunge likiwa limekwisha kupitisha muswada wa ujenzi wa viwanda nchini kwa mwaka 2016-2021, amewataka vijana nchini kuacha kurubuniwa na wachache wasioitakia maendeleo Tanzania, kwani uwepo wa viwanda nchini utasaidia kupunguza tatizo la ajira nchini.
Nataka niwahakikishie ndugu zangu, viwanda vinakuja. Tunataka tuwe na viwanda vingi. Dar es Salaam tuwe na viwanda, Tanga tuwe na viwanda, Mtwara tuwe na viwanda, kila mahali pawe na viwanda, ili viwanda hivi vijana wetu wapate ajira, watengeneze maisha yao. Hiyo ndiyo Tanzania ninayoitaka. Kwa hiyo niwaombe vijana wa vyama vyote tushikamane na serikali, twende pamoja kwenye mwendo huu wa serikali.
CCM kwa mara kadhaa imekuwa ikitajwa kutegemea wafadhili licha kwa Dar es Salaam pekee ikimiliki viwanja zaidi ya 400, mali zingine ikiwa ni pamoja na maduka Sukita, Msimbazi Valley, huku mali zingine lukuki zikimilikiwa na taasisi za chama hicho kama UWT, UVCCM na Jumuiya ya Wazazi. Je, nini kauli ya mwenyekiti huyu wa CCM?
Tuna jengo hapa la vijana ambalo ni magorofa makubwa, na ninaambiwa baadhi ya viongozi wa vijana wamejigawanya vyumba mle vyao. Kwa nini umoja wa vijana wenye majengo makubwa haya, magorofa haya yote, ni kiasi gani wanakusanya kwa mwezi? Je, hizo fedha zinaenda kwenye mfuko wa nani? Haya ndiyo nitayachambua kituo kwa kituo, koma kwa koma, nukta kwa nukta, mpaka kieleweke.
Takribani siku 20 mara baada ya achaguliwa kuwa mwenyekiti wa CCM, amefika leo akiwa na kofia mbili, moja ya urais lakini pia nyingine ni ya mwenyekiti wa CCM. Amezungumza mengi Mheshimiwa Rais, lakini pia amesema kwamba atahakikisha kuwa anarejesha heshima ya CCM ambayo amesema ilikuwa imeanza kupotea, huku pia akisema lazima aguse mali za CCM hatua kwa hatua ili chama kinufaike na mali hizo. Kutoka ofisi ndogo za CCM Dar es Salaam, Spencer Lamek, ITV.